Nina wajomba na wapwa ambao ni mawaziri katika serikali, na mimi mwenyewe nilikuwa afisa wa jeshi.
I was an army officer. When I got saved, I lost everything.
Nilipookoka nilipoteza kila kitu.
I was in prison for almost a year for preaching the gospel.
Nilifungwa jela mwaka mmoja kwa kosa la kuhubiri Injili,
Everything was taken from me.
na kila kitu kilitwaliwa kwangu.
I had to leave my country as a refugee.
Nikaikimbia nchi yangu kama mkimbizi,
And I came to Sweden with nothing.
nikaja Sweden bila kitu chochote,
Nothing as a refugee.
kama mkimbizi, sina chochote.
I got political asylum as a refugee.
Nikapata hifadhi ya ukimbizi wa kisiasa, nikajifunza lugha na nilihitaji kazi.
I learned the language and I needed a job. So I thought, I was an army officer, come from a good family, I'll get a good job.
Nikawaza, mimi nilikuwa afisa wa jeshi, nilikuwa na familia nzuri, nilikuwa na kazi nzuri.
Well, my first job
Sasa sikiliza, kazi yangu ya kwanza Sweden
was washing dishes in a restaurant.
ni kuosha masufuria hotelini.
Me, washing dishes.
Mimi naosha vyombo.
My second job
Kazi yangu ya pili
was even worse.
ilikuwa mbaya zaidi.
You think you go higher in life? I was going lower.
Unadhani unapanda juu kwenye maisha, mimi nilikuwa nashuka chini.
I was cleaning toilets
Nilikuwa nasafisha choo
and floors.
na kupiga deki sakafu.
And I complained.
Na nikalalamika.
I said, Lord, I'm a preacher.
Nikasema, Bwana, mimi ni mhubiri, nafanya nini hapa?
What am I doing here? And the Lord said, I want you to be ministering full time,
Bwana akasema, nataka uwe katika huduma muda wote,
but I want you to be working here also to support yourself.
lakini nataka uwe unafanya kazi hapa kujitegemeza mwenyewe.
Can you imagine?
Sasa hebu fikiri,
I would start at 6 in the morning,
na simama saa 12 asubuhi na naanza saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana
work until cleaning toilets, filthy toilets.
nikisafisha choo, vyoo vichafu.
And then, the rest of the day,
Halafu muda uliobaki katika siku
I'd be working until the night preaching.
ninakuwa nafanya kazi ya kuhubiri mpaka usiku.
And I complained.
Na nikalalamika.
And I said, Lord, I don't mind working, but can't you give me a better job?
Nikasema, Bwana, sijali kufanya kazi, lakini huwezi kunipa kazi bora zaidi?
And the Lord said to me, you work hard here
Bwana akaniambia, ufanye kazi yako kwa bidii hapa hapa,
and be the best toilet cleaner these people have ever seen.
uwe msafisha vyoo mzuri kuliko yeyote ambaye watu hawa waliwahi kumuona.
Listen, if toilet cleaning was in the Olympics, I would win the gold medal.
Sikiliza. Kama kusafisha choo ingelikuwa ni michezo ile ya Olimpiki, mimi ningepata ile tuzo ya medali ya dhahabu.
I became a good toilet cleaner.
Mimi nikawa msafisha vyoo mzuri.
Then I came out of there.
Nikatoka huko,
Then I was a cook in a restaurant.
nikaishia kuwa mpishi hotelini.
And then I was working in a supermarket selling meat.
Nikaishia kwa kufanya kazi kwenye supermarket kuuza nyama.
But the Lord told me, wherever you are in life,
Lakini Bwana akaniambia, popote utakapojikuta katika maisha, fanya kile unachofanya kwa bidii.
work hard. Be a good worker,
Uwe mfanyakazi bora na nitakubariki.
and I will bless you. So I tell people, ministry is not laziness.
Kwa hiyo nawaambia watu, jamani, huduma sio uzembe, sio ulegelege.
No, I'm not talking about anybody in this room.
Sasa simsemi mtu yeyote kwenye chumba hiki mimi,
But there's many people, they want to become pastors because they think it's an easy job.
lakini kuna watu wengi wanataka kuwa wachungaji kwa sababu wanadhani ni kazi rahisi.
Oh, you just get up and talk on Sundays, and the rest of the week you just are lazy.
Wanajiambia, wewe unasimama tu Jumapili unaongea na watu, na siku zilizobaki katika wiki unajikalia kizembezembe tu.
I tell people, work hard.
Nawaambia watu, fanya kazi kwa bidii.
Whatever you do in life, work hard.
Chochote ufanyacho katika maisha fanya kwa bidii,
Because the Bible promises.
kwa sababu Biblia inaahidi.
God says, I will bless the work of your hand.
Anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
If you work hard,
Ukifanya kwa bidii, Mungu atakubariki.
God will bless you. Then the third key.
Sasa jambo la tatu la msingi,
The first key is godliness.
Nilisema msingi wa kwanza ni utauwa, kumcha Bwana, na pili ni kufanya kazi kwa bidii.
The second key is hard work. And the third key is giving.
Msingi wa tatu wa kufanikiwa ni utoaji, kutoa.
Giving,
Unajua kutoa,
it is a wonderful thing.
utoaji ni kitu kizuri ajabu,
Because Jesus said, it's more blessed to give than to receive.
kwa sababu Yesu alisema ni heri, kuna baraka zaidi katika kutoa kuliko kupokea.
Because when you give,
Kwa sababu
material things lose their importance and their hold over your life.
unapotoa vitu vinapoteza ule umuhimu na nguvu ya kushikilia maisha yako.
When you live a life of giving,
Unapoishi maisha ya utoaji,
you are not dependent upon money anymore.
unaishi maisha ya kutokutegemea pesa tena,
But you learn to live dependent upon God.
lakini unajifunza kuishi kwa kumtegemea Mungu.
And that is when God does financial miracles for you.
Na hapo ndipo Mungu anapoanza kukutendea miujiza ya kipesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us learn to live lives of generosity.
Hebu tujifunze kuishi maisha ya ukarimu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to be a generous person.
Mimi nataka kuwa mtu mkarimu,
Because the Bible says, God loves stingy people.
kwa sababu Biblia
Is that what the Bible says?
inasema Mungu anawapenda watu wachoyo. Ndivyo inavyosema? Hapana.
God loves a cheerful giver.
Mungu anampenda mtu atoae kwa ukarimu.
When we learn to be givers,
Tunapojifunza kuwa watoaji,
we come into the flow of God's blessing.
tunaingia katika ule mtiririko wa baraka za Mungu, mkondo wa baraka za Mungu.
I knew this brother in Zimbabwe.
Kuna ndugu Zimbabwe nilimfahamu,
I didn't know who he was.
sikujua alikuwa ni nani hasa.
So I was doing a crusade there.
Nikawa ninafanya mkutano huko,
And I was standing in a supermarket.
nikawa ninasimama kwenye duka kubwa hili la vitu, supermarket,
And I bought some biscuits and things.
nanunua biskuti na vitu kadhaa.
And I was paying the cashier.
Nikawa namlipa yule mtu anayetoza pesa pale.
And I heard a big, booming African voice behind me.
Nikasikia sauti kubwa ya kutetema ya Kiafrika nyuma yangu.
Don't take the pastor's money.
Anamwambia yule mtu anayelipisha, usipokee hela ya mchungaji.
And I looked behind me.
Nikageuka kutazama.
And there was this guy, he was huge.
Alikuwepo jamaa huyu mkubwa mrefu.
I mean, his fingers were like my thighs.
Najua kidole chake ilikuwa kama vile paja langu.
And I said, excuse me?
Nikasema, nikamwambia samahani.
He says, I know you.
Akasema nakufahamu.
He pointed his finger, was like a sausage. I know you.
Akanyosha kidole chake ambayo ni kubwa kama sausage, akaniambia nakufahamu.
You are the man of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
I was at your crusade.
Nilikuwa kwenye mkutano wako.
And he shook my hand.
Akanishika mkono tukasalimiana.
He said, I'm Pastor
Akasema mimi ni mchungaji
Bernard Makwaya.
Bernard Makwaya.
And he says, I just want to bless you.
Akasema nataka nikubariki tu.
And he says, Pastor, how long are you in the country?
Akasema mchungaji, utakuwa hapa nchini kwa muda gani?
So I said, I'm here 2 weeks.
Nikamwambia nitakuwepo hapa wiki 2.
He says, can I meet with you sometime?
Akaniambia tunaweza tukakutana wakati fulani.
I said, sure.
Nikamwambia sawa.
So we decided a date.
Tukaamua, tukakubaliana siku.
So I asked my team leader who he was.
Nikamuuliza kiongozi wa timu yangu, huyu ni nani?
This man was a Pentecostal pastor.
Alikuwa ni mchungaji Mpentekoste mtu huyu,
And he did not have much.
na hakuwa na vitu vingi,
But the man was a giver.
lakini jamaa alikuwa mtoaji,
He had like a spirit of giving.
ana roho ya utoaji.
He was always giving.
Siku zote anatoa tu.
He was in the Apostolic Faith Mission.
Alikuwa katika ile mission ya Apostolic Mission on Faith wanaita.
They're like the Assemblies of God, but it's different.
Ni sawa na Assemblies lakini tofauti kidogo.
So when he would go to their events, their national events,
Anapokwenda kwenye matukio ya kitaifa
and some pastor would say,
na mchungaji akatokea akasema
I'm building a church.
najenga kanisa,
He would jump up.
atasimama
He says, oh, I will take some offerings for you.
akasema nitakutolea, nitakuchukulia sadaka.
He didn't have much, but he was always helping others.
Hakuwa na pesa nyingi, lakini siku zote anasaidia wengine.
And you know how God blessed him?
Alafu unajua Mungu amembarikije?
He had a hobby making these stone sculptures.
Alikuwa Alikuwa na biashara ya kuchonga vinyago kutoka kwenye mawe.
And he entered one of his stone sculptures in the national competition.
Na moja ya kinyago chake alichochonga cha jiwe kilipata kuingia kwenye mashindano ya kitaifa ya kitamaduni za vinyago, na akapata tuzo ya kwanza.
And he won the first prize. To cut a long story short,
Kufupisha safari ndefu, hadithi ndefu,
soon his stone sculptures became well known overseas.
vinyago vyake vile vya mawe vikaanza kujulikana ng'ambo.
I've seen some of them are like this, big ones.
Mengine alikuwa makubwa hivi.
You know, Zimbabwe has a culture of the Shona stone sculptures.
Kuna huko Zambia vinyago vya mawe wale wanaita wasona.
They were selling for $50,000, $100,000.
Zingine zinauzwa kwa dola 50,000, 12,000 dola.
Rich Americans were buying his stone sculptures.
Na kafika Marekani, Wamarekani wakaanza kununua vinyago vyake.
And as God blessed him,
Kadri Mungu alivyombariki,
he gave even more money.
akatoa pesa nyingi zaidi.
Giver.
Mtoaji.
But he began
Lakini alianza wakati hana vitu vingi.
when he didn't have much. Giving doesn't happen when you're rich.
Ngoja nikwambie, utoaji hauanzi pale unapotajirika.
It begins when you don't have much.
Inaanza pale ambapo huna vya kutosha.
Bernard Makwira. Bernard Makwira.
Makwaya.
That was his name. Bernard.
Yule Bernard Makwaya, kama nilivyokuambia,
As I told you, he used to sit in those council meetings.
alikuwa anakaa kwenye mabaraza, mikutano ya mabaraza.
And one pastor would say, I'm building my church.
Na mchungaji akisema najenga kanisa,
And Bernard would say, oh, I'll take up an offering and send you.
anasema nitachukua sadaka kanisani kwangu nitakutumia.
Later on, someone was building a church.
Baadaye mtu alikuwa anajenga kanisa
And they would say, oh, I need money for my roof.
akasema anahitaji pesa ya kuweka paa.
Bernard used to say, I'll pay for it.
Bana anasema nitalipia kuweka paa kwenye jengo la kanisa lako.
He helped so many Pentecostal churches.
Alisaidia makanisa mengi ya Kipentekoste.
He was a huge giver.
Alikuwa mtoaji mkubwa.
Then he came to see me.
Alafu akaja kuniona.
He came driving a Mercedes.
Amekuja anaendesha gari Benz, Mercedes.
God had blessed this man.
Mungu amembariki mtu huyu.
Then he took me to a nice place to eat.
Akanipeleka mahali pazuri pa kula chakula.
We became good friends until he went home to be with the Lord.
Tukawa marafiki wazuri mpaka alipotwaliwa kwenda kuwa na Bwana.
He was an older guy. But that is what God can do for you and for me.
Lakini nakuambia hicho ndicho ambacho Mungu anaweza akakufanyia wewe hata mimi.
But it all begins when we have a giving, generous heart.
Lakini yote huanza wakati tunapokuwa na moyo wa ukarimu, moyo wa utoaji.
You know, let me just say this one thing.
Ngoja niseme jambo hili moja.
God has more than what we need.
Mungu ana zaidi ya tunavyohitaji.
But He puts those things in our hearts, in our hands, only if He finds us trustworthy.
Lakini vitu hivyo ataweka tu mikononi mwetu kama atatukuta na kutuona ya kwamba tu waaminifu.
A trustworthy man
Mtu mwaminifu
is a man God looks at.
ni mtu ambaye Mungu anamwangalia
And God says, I can bless this man
na Mungu anasema naweza kumbariki mtu huyu
because he will use it for my purposes, and he will bless the churches, he will bless the gospel, he will bless the poor.
kwa sababu atatumia kwa makusudi yangu, atabariki kazi ya Injili, atabariki na maskini,
And he's not going to use it on himself.
na hatatumia kwa manufaa yake binafsi.
I want to be that man.
Nataka niwe mtu wa namna hiyo.
I don't know about you, but that's what I want for my life.
Mimi sijui wewe, lakini ndicho ninachotaka kwa maisha yangu.
I want to be a man who the Father can trust.
Nataka niwe mtu ambaye Baba atamwamini.
Because if God can trust us with earthly things, He can trust us with heavenly things.
Maana kama Mungu ataweza kutuamini kwa vitu vya duniani, ataweza pia kutuamini kwa vitu vya mbinguni.
Giving.
Utoaji.
Now there's two kinds of giving.
Sasa kuna utoaji aina mbili:
Tithes and offerings.
zaka na matoleo.
Malachi 3 talks about the tithe.
Malaki 3 huzungumza habari ya zaka.
Every minister of the gospel should tithe.
Kila mtumishi wa Injili lazima alipe zaka.
And then on top of the tithe, there's something called the offering.
Na juu ya zaka kuna kitu kinaitwa matoleo.
So when you do tithes and offerings, you end up giving way over your 10%.
Unapoanza kuwa mtoaji wa zaka na matoleo, utafika mahali utakuwa unatoa zaidi ya 10%.
Because you see, here's the ironic thing. Here's the ironic thing.
Na jambo hapa lenye ukinzani fulani ndani yake ni hili.
Once you're a giver and you become the person who God trusts,
Unapokuwa mtoaji na unakuwa mtu ambaye Mungu anamwamini, mara nyingine mtu anapokuwa anahitaji
so the next time somebody has a need, God will come to you.
anakuja kwako.
God will come to you.
Mungu atakuja kwako.
And he will say, listen, I want you to give money to this person.
Anakuambia, sikiliza, nataka umpe hela mtu huyu.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because he trusts you.
Kwa sababu anakuamini.
That's why some people give more and more and more,
Ndio maana baadhi ya watu hutoa zaidi na zaidi na zaidi, na siku zote wanabaki wamebarikiwa.
and they're always blessed. Other people hold on to what they have, and they're never blessed.
Watu wengine wanashikilia kile walichonacho na kamwe hawabarikiwi.
It's like in the Bible, the guy with the 2 talents
Ni kama vile kwenye Biblia mtu yule mwenye talanta 2
and the 5 talents and the 10 talents.
na mwenye talanta 5 na mwenye talanta 10.
My point is,
Swala langu ni hili, mwisho wa siku Mungu anasema
at the end, God says, he who has more, he will receive even more.
yeye aliye na vingi atapokea hata zaidi, lakini yeye mwenye kidogo
But he who has little, he will even lose the little that he has.
atapoteza au kunyang'anywa hata kile kidogo alichonacho.
You see, God is not a socialist
Unajua Mungu sio mwana ujamaa
that he gives one to everybody.
kwamba anatoa kile kile kwa kila mtu.
God is not a socialist.
Mungu sio mjamaa, nitatoa kwa usawa kwa watu wote.
I will give equal to everybody. No, he doesn't give equal to everybody.
Hatoi usawa kwa usawa kwa watu wote.
He gives more to those who are faithful.
Anatoa zaidi kwa wale ambao ni waaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to be found faithful.
Mimi nataka nionekane mwaminifu kwa Mungu.
Let me finish this.
Ngoja nimalize hivi.
I will end this with one scripture.
Nitamalizia na andiko moja.
In 2 Corinthians 9:10.
Katika Warumi, Wakorintho wa pili 9:10.
I was reading 2 Corinthians chapter 9. The whole chapter talks about giving.
Wakorintho wa pili sura ya 9 yote inazungumza habari ya utoaji.
Then I came to verse 10,
Nikafika pale mstari wa 10.
and a phrase in that verse struck me.
Kuna kikundi cha maneno katika mstari huo ilinikamata.
It says, he who gives seed to the sower.
Anasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda.
In other words, God gives seed to sowers.
Kwa maneno mengine, Mungu anatoa mbegu kwa wapandaji.
If seed is money,
Kama mbegu ni fedha,
it means God gives money to givers.
maana yake Mungu anatoa pesa kwa watoaji.
Let me make a statement here.
Hebu ngoja nitoe tamko hili.
Poverty does not qualify a man to receive anything from God.
Umaskini haimpi mtu sifa yoyote ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu.
It is giving that qualifies a man to receive from God.
Ni utoaji ndio unaompa mtu sifa ya kupokea kutoka kwa Mungu.
I go to some of the poorest places on earth,
Nimekwenda mahali penye umaskini wa kupindukia duniani,
and I tell the pastors, I said, pastors, if you want your people to come out of poverty, teach them to give.
na ninawaambia wachungaji, kama unataka watu wako waondokane na umaskini, wafundishe kutoa.
Some of you pastors,
Baadhi yenu wachungaji,
you may be pastoring in a church of poor people who don't have much.
unawezekana unachunga kanisa la watu maskini ambao hawana vya kutosha.
The way you can help them,
Njia moja ya kuwasaidia hawa watu
teaching them the blessings of giving,
ni kuwafundisha baraka ya utoaji,
giving tithes, giving offering.
kutoa zaka na matoleo.
And we don't give because the church needs money.
Na Msukumo wa kutoa sio kwa sababu kanisa linahitaji pesa.
We sow seed
Tunapanda mbegu
because it is a divine principle.
kwa sababu ni kanuni ya kiungu.
There is a principle of seed time and harvest.
Kuna kanuni ya mbegu na mavuno.
If we sow blessings, we will reap blessings.
Tunapopanda baraka tutavuna baraka.
If we sow stinginess,
Unapopanda uchoyo hauwezi kuvuna chochote.
we shall not reap anything. Please teach your people to be givers.
Tafadhali wafundishe watu wako kuwa watoaji.
Teach them to tithe.
Wafundishe kutoa zaka.
Teach them to give to the Lord.
Wafundishe kumtolea Bwana na kuwapa maskini msaada.
Give to the poor. God gives seed to sowers.
Mungu anatoa mbegu kwa wapandaji.
I want to be a sower.
Nataka kuwa mpandaji.
Hallelujah.
Haleluya.
There are two kinds of people in this world:
Kuna aina mbili za watu hapa duniani: watoaji na wapokeaji.
givers and takers. And it's more blessed to give
Na kuna baraka zaidi katika kutoa kuliko kupokea.
than to receive. You know why?
Unajua kwa nini?
Because when we give, that is when we receive from God.
Kwa sababu tunapotoa ndipo tunapopokea kutoka kwa Mungu.
I love to receive.
Napenda kupokea.
I'm not saying I don't like to receive.
Sisemi kwamba sipendi kupokea.
I love to receive.
Napenda kupokea.
But I know receiving is always a result of giving.
Lakini najua kupokea siku zote ni matokeo ya utoaji.
And we don't give to God because our motive is to get something.
Na hatumtolei Mungu kwa sababu msukumo wetu ni kupata kitu kutoka kwake.
We give to God because we love Jesus.
Tunatoa kwa Mungu kwa sababu tunampenda Yesu.
God loved us so much.
Mungu anatupenda mno.
He gave us his best.
Alitupa bora zaidi kutoka kwake.
He gave us his only begotten Son.
Alitupa mwana wake pekee.
And in return,
Na baada ya hapo, anachotuomba sisi tufanye
what is he asking from us? 10%.
ni 10% tu.
If those people under the old covenant could give 10%,
Kama wale watu katika Agano la Kale waliweza kutoa 10%,
how much do you think we should give who are in the new covenant and have received an abundance of grace?
unadhani sisi ambao tuko katika Agano Jipya na tumepokea wingi wa neema, unadhani tunapaswa kutoa kiasi gani?
Hallelujah.
Haleluya.
So when I preach in churches, I tell them there's two kinds of people:
Kwa ninapohubiri makanisani, nawaambia kuna aina mbili za watu,
givers and takers.
watoaji na wapokeaji.
And if you're a taker, I tell them you just have to make that little adjustment in your heart
Kama wewe ni mpokeaji, nawaambia inahitaji tufanye marekebisho kidogo moyoni mwako, uanze kuwa mtoaji, maana hapo ndipo palipo na baraka.
and become a giver. Because that is where the blessing is. Hallelujah.
Haleluya.
May we all be blessed.
Na wote tubarikiwe,
May we all be givers.
wote na tuwe watoaji,
May our churches be giving churches.
na makanisa yetu yawe makanisa yanayotoa.
Hallelujah.
Haleluya.
May we give to mission.
Tutoe kwenye kazi ya utume na kazi ya mchungaji.
Give to the work of the gospel. Give to help the poor.
Tutoe kwa saidia maskini, na Mungu atatubariki.
And God will bless us. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's all stand up.
Hebu tusimame wote tafadhali.
Let's lift up our hands to God.
Hebu tumuinulie Bwana mikono yetu.